Baada ya kisa cha Jackline Mwende, mwanamke ambaye aliyedhulumiwa na mume wake na hata kukatwa mikono katika kaunti ya Machakos, wanawake zaidi wanaendelea kujitokeza na kuelezea masaibu wanayopitia mikononi mwa waume zao. Ann Mwangangi kutoka kaunti ya Kitui anahofia usalama wake sasa baada ya kudungwa kisu na mume wake mara tatu na hata kupewa vitisho vya kuuawa. Mwanahabari Mary Kilobi na taarifa zaidi.
Hapo hapo mimi nimefikia, mimi sitaki huyo mwanaume. Yaani sitaki kuolewa. Huyu mwanaume amekiri ataniua, alete mwanamke mwingine hapo kwangu.
Ni Ann Mwangangi, mwenyeji wa Mwingi, kaunti ya Kitui, akielezea jinsi alivyochoshwa na ndoa yake ya miaka 18. Ann anasema kuwa mambo yamebadilika katika miaka 2 ambayo imepita, ndoa yake ikikumbwa na dhulma tupu na vitisho.
Nipigia mamangu simu akamwambia niambie ataniua. Mimi nilikuanga sokoni. Sasa nikitoka sokoni nikaja kesho yake nikamuuliza, mbona unapigia mama simu za threatening? Akaniambia ni ulevi. Nikaachana na yeye, lakini nikaenda nikaripoti polisi. Tukakaa, tukakaa, akawa hivi, ako hivi, haeleweki. Mwezi wa 4 tarehe 29 ndio alinipata kwa hii nyumba nikiweka nguo za watoto kwa sanduku. Alinidunga na hii kisu, sijui alitoanga wapi.
Ann mwenye umri wa miaka 35 sasa anahofia maisha yake, kwani anasema licha ya kutoa taarifa za dhuluma kwa polisi, mume wake Julius Mwangangi hajachukuliwa hatua zozote za kisheria.
Baada amenidunga na kisu, niliripoti. Kuonjiwa akasema ni ulevi na hatarudia tena. Tena kufika nyumbani ameniambia hata nikimpeleka polisi atatolewa na watu wao. Mimi sina mtetezi na sina mtu wa kunifuatilia mambo ya kwangu.
Ann anasema ameponea kifo mara tatu na sasa hatasubiri kuuawa ama kutendewa unyama zaidi. Changamoto anayokabiliana nayo sasa ni jinsi ya kupata mali aliyoitafuta bila usaidizi wa mumewe. Tangu kisa cha Jackline Mwende kuangaziwa kwa mapana, wanawake zaidi wameanza kujitokeza na kulilia haki zao, huku ikiibuka kwamba wengi wamekuwa wakipitia dhulma nyingi.
Na vizuri nilimuona hivi, nikamuuliza, Ngila, unataka kuniua peke yako? Ya, nilimuuliza na akaniambia sitaongea tena maishani mwangu.
Wiki jana mwanamke mwingine mlemavu amejitokeza katika kaunti ya Makueni na kusema kwamba alikatwa mikono yake na mguu mmoja. Waziri wa masuala ya jinsia Sicily Kariuki aidha ametangaza kutunga sera zitakazowawezesha kina mama wengi waweze kujitetea wanapodhulumiwa. Mary Kilobi, KTN Leo.